Bado tukisalia pale Msimbazi, tunaambiwa David Etop Udoh kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga. Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, hujachelewa, fanya hivyo, lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Pia unaweza kuachia komenti yako tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Bwana, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa msimu wa 2021 2021-22, Simba sasa wanahitaji kuboresha kikosi chao kwa ajili ya michuano ya ndani lakini pia ile ya nje, na kubwa zaidi ni kuhakikisha wanatengeneza tu zile sehemu ambazo zinaonekana kuwa na mapengo, ikiwa sehemu ya kiungo mkabaji ambayo sasa kwa sasa hivi inasumbuliwa kidogo na majeraha, tukimzungumzia Tadeo Lwanga, lakini pia tukimzungumzia Jonas Gerard Mkude, lakini pia Sadio Kanouté. Sasa unaambiwa David Etop Udoh ni moja kati ya wachezaji ambao pia waliweza kuja kufanyiwa majaribio na kucheza kwenye kombe la na Mapinduzi alicheza ndio. Sasa unaambiwa raundi hii uongozi unamrudisha kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga. Simba Sport Club wapo kwenye mazungumzo na Nigeria na kiungo wa zamani wa Akwa United David Etop Udoh, na Simba inawania kumsajili Udoh kama mbadala wa kiungo wa Uganda Tadeo Lwanga ambaye hatoongeza mkataba wake wa miaka 2 na klabu hiyo mwishoni mwa msimu huu. Udoh alikuwa na majaribio na Simba mwanzoni mwa msimu huu lakini hakusajiliwa kutokana na utitiri kumradhi wa wachezaji wa kigeni ndani ya klabu hiyo. Endelea kukaa nasi kwa ukurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, lakini pia na hapa Talent TV. Lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Mimi naomba nikutakie mtazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Itakuwa ni poa na utakuwa umetisha zaidi. Asante na kwaheri.